Baba na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni,
Our God and our Father living in heaven,
tunakuja masaa ya chini ya mbawa zako,
at this hour we come before you.
tunarudisha sifa na shukrani mbele zako kwa namna ya pekee ambayo umeweza kutulinda kwa muda wa wiki nzima.
We glorify you for protecting us throughout the week.
Tunakushukuru pia kwa kuweza kuwaleta na wana na binti zako katika hekalu lako hili takatifu.
Thank you for collecting your sons and daughters in your holy church.
Tunakushukuru pia kwa kuweza kutupatia fursa hii ya pekee ya kuweza kukaa miguuni pako
We thank you for this opportunity of sitting under your feet
kwa ajili ya kuweza kujifunza neno lako takatifu.
that we may learn your holy word.
Tusamehe kule ambako tumeenda kinyume na mapenzi yako,
Forgive us where we went wrong,
na sala zetu na ibada yetu iweze kupata kibali mbele yako kwa kiti chako cha enzi.
and may our prayers and service be acceptable before you.
Tunamwalika Roho Mtakatifu akaweze kuwa mahali hapa.
We invite the Holy Ghost to be with us.
Tunakualika wewe Mungu ukaweze kushuka na kuweza kunena watoto wako hawa katika asubuhi ya leo,
We implore you that you come down and talk to your children today.
waliokuja na changamoto mbalimbali,
Whoever came with any challenge,
ikiwa ni changamoto za magonjwa, ikiwa ni changamoto za ndoa, ikiwa ni changamoto za elimu, ikiwa ni changamoto za watoto,
be it sickness, be it marriage problems, be it educational challenges, be it parenting challenges,
ikiwa ni changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasumbua watoto wako,
or if there is any challenge that has been disturbing your children,
ninawaleta kwako katika asubuhi hii ya leo,
I offer them before you this morning.
kwa sababu uweza kuahidi katika maandiko matakatifu ukisema,
For you promised in your holy word, saying,
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
"Come to me, you all who labor and are heavy laden, and I will give you rest."
nami nitawapumzisha. Tunakuhitaji Yesu Kristo akaweze kupumzisha watoto wako katika asubuhi hii ya leo.
We want you, Lord Jesus, that you may give rest to your children this morning.
Sana wakati huu tunaomba kwamba ukaweze kunena nasi katika ibada hii ya leo,
We pray that you may speak with us in this service of today,
mwanzo mpaka mwisho.
from the beginning to the end of the programs.
Ni katika jina la Yesu, amina.
In the name of Jesus we have prayed. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Ninayo shukrani ya pekee kuweza kumshukuru Mungu
I thank God in a very special way
kwa namna ya pekee ambavyo ameweza kuruhusu kwamba siku ya leo niweze kusimama mbele yenu
for his permission that I should stand before you,
kwa ajili ya kuweza kushiriki kwa pamoja neno la uzima.
that we may share the word of life.
Sio kwamba nimestahili sana,
It's not that I am worthy,
lakini Kristo pekee ndiye ambaye anaweza kutustahilisha.
but only Christ is he that makes us worthy.
Siku ya leo tutaenda kujifunza somo letu ambalo
Today we are going for a subject
nimelipa kichwa cha somo kinachosema safari ya imani yenye tija.
which is entitled A Fruitful Spiritual Journey.
Safari ya imani yenye tija.
A fruitful, faithful journey.
Na ujumbe katika somo letu la leo imejikita kwamba
And the message of this hour
hata kama Mungu amekaa kimya kwa muda mrefu kiasi gani,
is that even if God seems quiet for a long time,
bado anakutazama, bado ananitazama, bado anatutazama.
still he is watching over you, still he is watching over me, still he is watching over us.
Tuendelee kukaa miguuni pake.
Let's keep sitting under his feet.
Safari ya imani ni safari ambayo siku zote haiwezi ikatulipa kama tunavyokuwa tukitegemea.
The journey of faith cannot be compared with any other journey.
Kuna wakati unaweza ukakutana na changamoto mbalimbali.
There are times you may encounter various challenges.
Unaweza ikawa unakuja kanisani Jumatano,
You may be coming to church on Wednesdays,
unakuja kwa waaminifu kanisani kufungua Sabato,
on Friday evenings.
unawahi kanisani siku ya Jumamosi,
You come early to church.
unasoma neno la Mungu kwa uaminifu, unafunga na kuomba kwa uaminifu,
You read faithfully the Word of God. You fast and pray
Hii ni safari ya imani.
This is the journey of faith.
Lakini katika yote haya inaweza usikulipe kama unavyotegemea.
But in all these, it may not pay you just like you think.
Haya yote hayawezi yakazuia changamoto kukupata katika maisha yako.
All these cannot prevent challenges coming your way.
Unaweza kuanza safari vyema ya imani
You may begin well your spiritual journey
na ukaja kumaliza vibaya.
and finish badly.
Lakini pia waweza kuanza safari yako vizuri vibaya ya imani
But you can begin badly your journey and finish it well.
na ukaimaliza vizuri. Lakini mara nyingi vile unavyoianza safari yako ya imani
But oftentimes, the way you begin your journey of faith
inaweza kukupatia picha ya halisi ya namna ambavyo unaweza kumaliza safari yako ya imani.
may give you a glimpse of a picture of how you will finish your journey.
Ili uweze kuimaliza safari yako vyema ya imani,
In order for you to complete this journey well,
asilimia kubwa inategemea na namna gani utakavyoweza kuianza safari yako ya imani.
in a greater percent, it depends with how you began your journey.
Katika maandiko matakatifu tumeweza kujifunza watu wengi ambao
In the scripture, you can learn many people
walianza mbio zao za imani vizuri,
who began well their journey,
lakini walikuja kumaliza vibaya.
but they finished it badly.
Mmoja ya watu hao ni kama mke wa Lutu.
One of those people is like Lot's wife.
Mke wa Lutu alianza safari yake vizuri ya imani,
Lot's wife began well her journey of faith,
lakini alikuja kuimaliza vibaya.
but she finished it badly.
Mtu mwingine ni Kaini.
Another person is Cain.
Alianza vyema safari yake ya imani,
Cain began well his journey of faith,
lakini alikuja kuimaliza vibaya.
but she finished it badly.
Na mtu mwingine ni Belshaza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli.
Another person is Belshazzar, the king of Babylon.
Naye alianza safari yake ya imani,
He began his journey of faith,
lakini alimaliza vibaya.
but he finished it badly.
Na mtu mwingine ni Yuda.
Another person is Judas.
Yuda huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Judas, who was the disciple of Jesus, he walked with Jesus for a long time.
Alitembea na Yesu kwa muda mrefu. Alifahamu matendo makubwa ya Yesu alikuwa anayatenda.
He understood the workings of Jesus.
Alifahamu vyema Yesu katika maisha yake.
He understood well Jesus in his life,
Lakini aliweza kumaliza vibaya safari yake ya imani.
but he finished badly his journey of faith.
Ili tuweze kuielewa vizuri safari ya imani asubuhi ya leo,
In order for us to understand better this journey of faith,
tutaenda kujifunza somo letu katika kitabu kile cha Mwanzo.
we can begin our study in the book of Genesis.
Na mtu ambaye tutaweza kumjifunza sana ni Ibrahimu.
And this person that we will learn about is none other but Father Abraham.
Wengi wetu ndani ya kanisa tunafahamu vyema kuhusu kisa cha Ibrahimu.
This is a familiar story.
Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12
In the book of Genesis chapter 12,
mstari ule wa kwanza mpaka wa 5,
verse 1 through verse 5,
Bwana alimwambia Ibrahimu
and now the Lord had said unto Abraham
atoke katika nchi ambayo alikuwa akiishi Ibrahimu.
to get out of the land where he was living.
Na Bwana akawa amemwambia Ibrahimu kwamba aende mahali ambako atamwagiza.
And the Lord told Abraham that to go to the place that God will instruct him.
Na Bwana alimwambia kwamba aweze kutoka yeye
And the Lord told him that he will not go alone,
na jamaa yake yote.
but with his other relatives.
Kwa Ibrahimu hii ilikuwa ni changamoto kwa sababu alikuwa hajui kwamba ni wapi ambako Bwana atamuelekeza kwamba aweze kwenda.
This was challenging because Abraham did not know where God would instruct him to go.
Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani,
But because he is the father of faith,
Ibrahimu aliamini na kuanza safari yake ya kuelekea mahali ambako
Abraham believed and began this journey going somewhere
Mungu alimwahidi kwamba ataweza kwenda.
where God was promising him that he would go.
Wakati huu Mungu alivyomtokea Ibrahimu alikuwa na miaka 75.
At this time, Abraham was 75 years old,
Na Mungu aliweza kumpatia Ibrahimu ahadi.
and God gave him a promise
Atamfanya kuwa na uzao mkubwa,
that he will multiply his seed
atamfanya kuwa taifa kubwa.
and will make him a great nation.
Ibrahimu alijiuliza maswali mengi.
And Abraham asked himself a lot of questions.
Inawezekanaje mimi kuwa na uzao mkubwa na taifa kubwa?
How can it be?
Na wakati huu Mungu akimwagiza kwamba aondoke mahali pale na kwenda mahali atakapomwagiza, alikuwa bado hajapata mtoto.
And at this time, even at this very time, he had not gotten a son.
Lakini Ibrahimu aliendelea kuamini ahadi ya Bwana.
But Abraham kept on believing God's promise.
Ibrahimu aliendelea kusubiri ahadi ya Bwana kwa muda wa miaka yapata zaidi ya 10.
Abraham waited for almost 10 years for the Lord's promise.
Utakaposoma mwenyewe katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 16
If you read in chapter 16 of the book of Genesis,
kuanzia fungu lile la kwanza mpaka la 6,
from verse 1 through verse 6,
Ibrahimu alisikiliza sauti ya mke wake.
Abraham at this time hearkened unto the voice of his wife.
Wakati huu Ibrahimu alikuwa ameshakaa miaka 12,
At this time, Abraham had stayed for 12 years
kwa sababu aliweza kupatiwa ahadi na Mungu akiwa na miaka 75.
because he received the promise from God when he was 75.
Na wakati huu ambapo alisikiliza sauti ya Sara alikuwa na miaka 86.
But at this time when he is listening the voice of Sarah, his wife, he was 86.
Sara aliona kwamba muda umeenda,
Sarah saw that the time has gone,
naye anazidi kuwa mzee,
and she is keeping on being old.
na mume wake naye anazidi kuwa mzee.
And even the husband himself is getting older.
Hivyo akamshawishi mume wake Ibrahimu kwamba aweze kuingia kwa mjakazi wao ambaye ni Hajiri.
So he enticed Abraham that he should get into the maid servant by the name of Hagar.
Aliweza kumwambia Ibrahimu kwamba ninaona kwamba Mungu amefunga tumbo langu,
He told Abraham that I think God has forbidden that I should bear a child.
hivyo ninakusihi kwamba uweze kuingia kwa Hajiri ili tuweze kujipatia uzao kupitia kwa mjakazi huyu.
So I implore you that you get into our maid servant and that maybe we can get a seed from her.
Pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani,
Even if Abraham was the father of faith,
alishindwa kuwa mvumilivu kwa muda wa hii miaka 12.
to him 12 years was such a long time.
Kwake aliona kwamba amesubiri sana kwa muda mrefu,
So he thought that he has waited for so long a time,
na alikuwa akiendelea kutafuta uso wa Bwana,
and he was at all that time was keeping on seeking the Lord's face.
lakini aliweza kuona kwamba Bwana amekaa kimya.
But he understood that God was quiet.
Hapa tunaona kwamba Ibrahimu aliweza kusahau kwamba Bwana aliweza kumpatia ahadi,
So you can see that Abraham forgot that the Lord who promised,
lakini alishindwa kuvumilia.
but he could not bear any longer.
Kuna wakati Mungu anaweza kukaa kimya katika mambo yetu.
There are times when God may seem to be quiet.
Huenda ikawa inaweza kuwa kwa watoto wako ambao wamekuwa na tabia ambazo hauzipendi.
Maybe you are even thinking of your children who are behaving the way you do not approve.
Huenda ikawa inaweza kuwa kwa mume wako ambaye amekuwa akikusumbua kwa muda mrefu.
Maybe the husband who has been stubborn for so long a time.
Huenda ikawa inaweza ikawa kwa mke wako ambaye amekuwa ni changamoto kwako kwa muda mrefu.
Maybe a wife who has been a challenge to you for a long time.
Huenda ikawa inaweza ikawa katika ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda mrefu pasipo kupona.
Maybe a sickness that you have been suffering for so long a time.
Huenda ikawa ni pale kazini kwako ambao umetamani upandishwe cheo, lakini kwa muda mrefu umekuwa ukimuomba Mungu, lakini unaona kwamba Mungu yupo kimya.
Maybe you have waited for long in your workplace for promotion and God is not answering.
Zipo nyakati nyingi ambazo tunaweza tukaona Mungu amekaa kimya kwa muda mrefu.
There are times that God may seem to be quiet.
Na Mungu anapokaa kimya kwa muda mrefu katika mambo yetu, kunaweza kukawa na mambo mawili.
And when God is quiet in our things, there may be two things.
Jambo la kwanza, anaweza akapima uvumilivu wetu.
The first thing, probably he is testing our perseverance.
Katika maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Ayubu,
In the book of Job,
tunajifunza kisa cha Ayubu.
we learn the story of Job.
Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu mbele za Mungu,
He was an upright person before God,
na hata Mungu mwenyewe aliweza kumshuhudia.
and even God himself testified of Job.
Lakini Ayubu akakutana na changamoto nyingi ambazo zilikuwa ni nzito,
But Job encountered a lot of challenges which were burdensome.
za kuweza kupoteza kila kitu alichokuwa nacho,
He lost all of his possessions,
na hata afya yake ikawa imedhurika.
and even his health was jeopardized.
Lakini wakati huu Ayubu alikuwa akimuomba Mungu sana.
But at this time, Job Prayed so much.
Huenda ikawa kwa Ayubu aliona kwamba Mungu amekaa kimya kwa muda mrefu.
And probably Job thought that God has been quiet for so long a time.
Lakini pamoja na changamoto hizi Ayubu alizozipitia,
But regardless of all these challenges that he went through, still God was watching over him.
bado Mungu alikuwa akimtazama. Mungu alikuwa akimuona.
God was seeing everything.
Mungu alikuwa akiona changamoto ile anayoipitia.
God was seeing all the challenges that he was going through.
Mungu alikuwa anaona maumivu ambayo Ayubu alikuwa anayapitia.
God was seeing the pains that Job was going through.
Lakini tunaona kwamba Ayubu alikuwa mvumilivu mpaka dakika za mwisho, hakuweza kumkosea Mungu.
But you can see that Job was resilient enough for a long time.
Na baada ya hapo Mungu akawa amempatia vitu vingi zaidi ya vile alivyokuwa navyo hapo mwanzo.
And thereafter, God multiplied his possessions in comparison with what he had in the first place.
Na sisi kuna mambo ambayo kwetu tumeona ni magumu kwa muda mrefu.
There are things that have been tough to us for a long time.
Tumemwomba Mungu kwa muda mrefu kwamba aweze kututendea.
We have prayed for so long time that God may answer.
Lakini Mungu anaendelea kuangalia, je, imani zetu zitakuwa vumilivu kiasi gani kwake?
But God is still testing the longevity of our faith.
Tutakuwa wavumilivu katika kusubiri ahadi za Bwana kwa muda kiasi gani?
How long can we persevere?
Kuna wakati Mungu anakaa kimya katika mambo yetu kwa ajili ya kuweza kupima uvumilivu wetu,
There are times that God will keep quiet in order to measure the extent of our ability to be patient.
kwamba tutaendelea kusimama imara au tutaweza kutafuta njia nyingine mbadala.
That will we keep standing firm or we look for alternatives?
Tunaona kwamba kwa Ibrahimu kwa muda wa miaka 12,
You can see that with Abraham for a period of 12 years,
pamoja na kwamba alikuwa ni baba wa imani,
though he was the father of faith,
alishindwa kuwa mvumilivu, akaisikiliza sauti ya Sara,
he failed this test and listened to the voice of Sarah.
lakini bado Mungu aliendelea kukaa kimya.
But God still kept it quiet.
Jambo la pili ambalo Mungu anaweza kukaa kimya katika mambo yetu,
The other reason that God may seem quiet,
huenda kwamba uliweza kuanza vibaya.
probably you began badly.
Unaweza ukajiuliza kwamba katika elimu yako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, pale kazini ulipo, je, ulianzaje?
You can ask yourself that in your education, in your marriage, your children, at your workplace, how did you start?
Ulianza kwa kumwomba Mungu au ulitoa rushwa?
Did you begin by praying in God or it was by corruption?
Kama ni watoto wako wamekuwa wakikusumbua kwa muda mrefu,
Maybe your children have been disturbing for so long.
kama mzazi ulifanya wajibu wako kama unavyotakiwa au kuna mahali ulishindwa kufanya?
As a parent in upbringing, did you do your part or at some point, if it is education,
Kama ni elimu, ulianza kwa kumwomba Mungu au ulianza kwa njia nyingine ambazo ni tofauti na mapenzi ya Mungu?
did you begin it with God or you began it in a way that is outside of God's will?
Watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiona kwamba njia pekee ya kuweza kuwasaidia kujikwamua kiuchumi ni kusoma sana.
Many people today think that in order to save themselves financially is that they should study so hard.
Wapo watu wamesoma, wamefikia katika level za juu, lakini bado wanakutana na changamoto za kuwakatisha tamaa.
There are people who have who are celebrated in education, but still they face many challenges.
Wanakutana na changamoto za kukosa kazi.
They face challenges of joblessness.
Wengine wako kazini lakini hawana amani na zile kazi ambazo wanazifanya.
Some are in workplace, but they are not happy with the work they are doing.
Linaweza likawa ni swali kwako na swali kwangu. Je, kile nilichokianza nimekianza kama Bwana alivyohitaji?
It may take it to be your challenge that whatever you began, did you begin it according to God's will or your way?
Kuna wakati Mungu anaweza kukaa kimya kwetu
There are times that God will keep quiet
kwa sababu anatamani kutupeleka mahali fulani ambako anatamani kwamba tuweze kufika.
because He wants to see us at a point that He wishes us to be there.
Tunapaswa kwamba kuwa na tabia ya kuweza kumjifunza Mungu anapokaa kimya wakati wa shida au wakati wa raha.
We ought to learn how to behave when God is silent.
Tunapaswa kuwa na tabia ya kumjifunza Mungu wakati wa shida pamoja na wakati wa raha,
We ought to learn of God at all times, be it happiness or sad.
kwa sababu kuna changamoto zingine anaruhusu ili atufikishe mahali fulani ambako anatamani kwamba mimi na wewe tuweze kufika.
Because some other challenges are just stepping stones to where He wants us to go.
Tunapoona kwamba Bwana amekaa kimya,
When our God is silent,
hatupaswi kujiongeza
we need not to think of alternatives,
kwa kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu
especially going against God's will
au kutafuta njia nyingine mbadala,
or looking for an alternative, because
kwa sababu ahadi za Bwana ni kweli na hakika.
God's promise are yes and true.
Unaposoma katika kile kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19,
If you read the book of Numbers 23 verse 19, he says,
anasema Mungu si mtu
God is not man that he should lie,
hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu
and he is never a man that he may long.
hata ajute. Iwapo asema atalitenda,
When he say that he will do,
iwapo amenena hatalifikiliza.
whatever he say, it will come to pass.
Biblia inatuambia kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo.
The Bible says that God is not man that he should lie.
Tunapaswa kwamba tuweze kutegemea ahadi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
We ought to depend on God's promise in all our life.
Hata kama unakutana na changamoto kubwa kiasi gani,
No matter how big the challenge may seem,
unapaswa kwamba uendelee kukaa miguuni pa Yesu.
you ought to keep seated at the feet of Jesus.
Ahadi za Mungu kwetu ni za hakika na ni za kweli.
God's promise are yes and true.
Na Mungu hawezi kusema uongo kwa sababu yeye si mwanadamu.
And God will never lie because he is not man.
Bwana anapenda kusubiri wakati mwingine mpaka pale akili zetu zitakapofunguliwa.
God waits sometimes until our minds are opened.
Kuna wakati akili zetu zinakuwa zimefungwa na mambo fulani,
There are times when our minds have been,
mambo mengine tukawa tunaona kwamba yanaenda tu,
some of the stuffs we see them just moving.
na wakati mwingine tukawa tunaona mambo hayaendi.
And sometimes we feel like nothing is going on.
Lakini kuna wakati tunapoona kwamba Mungu amekaa kimya, kuna wakati anahitaji kwamba akili zetu ziweze kufunguliwa
But at times when God is silent, He wants us, our minds to be opened,
ili tuweze kufika mahali ambako yeye anatamani kwamba tuweze kufika.
in order that we may reach a point which He wants us to reach.
Kwa mara ya kwanza Mungu alimtokea Ibrahimu akiwa na miaka 75.
For the first time, God appeared before Abraham when he was 75 years.
Na Ibrahimu wakati huu alikuwa akiitwa Abrahamu.
And at this time, Ibrahim was called Abraham.
Lakini katika wakati huu Ibrahimu alikuwa akiendelea kumjifunza Mungu
But during all these 75 years, Ibrahim was learning God and waiting for God's promise.
na kusubiri ahadi ya Bwana. Na Ibrahimu wakati huu aliingia katika changamoto ya kusikiliza sauti ya Sara,
And you can see he entered in the challenge of hearkening the voice of his wife, but God did not forsake him.
lakini Mungu hakumwacha. Aliendelea kusubiri kwamba Ibrahimu aweze kutafuta utakatifu ili aweze kufika mahali ambako Mungu alihitaji kwamba Ibrahimu aweze kufika.
God waited for Abraham to look for holiness that God may take him to where he wanted him to be.
Tangu umebatizwa ndani ya kanisa,
Since when you were baptized in the church,
ni miaka mingapi imepita na tosha kwako kukomaa kiroho?
how many years have passed since you are grown up spiritually?
Tangu umekuwa mzee wa kanisa,
Since when you were a church elder?
ni miaka mingapi ambayo imeweza kupita kwako ili uweze kukomaa kiroho?
How many years have passed until you are now grown up spiritually?
Swali hilo mtu anaweza akajibu mwenyewe.
You can even answer yourself.
Tangu umekuwa mwimbaji ndani ya kanisa,
Since you began singing in the church,
ni miaka mingapi imepita kwako ambayo inaweza kutosha kwako kukomaa kiroho?
how many years are passed until you are now grown up spiritually?
Tangu umekuwa Mkristo ndani ya kanisa,
Since you became a Christian in the church,
umekuwa ukifanya kazi tofauti tofauti ndani ya kanisa,
you have served various positions in the church.
umekuwa shemasi ndani ya kanisa, ni miaka mingapi imepita kwako ambayo inatosha kwako kukomaa kiroho?
You have been a deacon. How many years have passed with you and you, for you to grow spiritually?
Unaweza ukakaa kanisani kwa muda mrefu,
You can be in church for a long time, many years maybe,
unaweza ukakaa kanisani kwa miaka mingi, Unaweza ukawa kiongozi ndani ya kanisa kwa muda mrefu.
You can be a leader for a long time in the church.
Unaweza ukawa mshiriki ndani ya kanisa kwa muda mrefu,
You can be a church member for many years,
lakini bado ukaonekana kwamba wewe ni mchanga.